Binadamu ana hatua tatu katika maisha yake. Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuishi, ya tatu kufa. Nadhani unanielewa.
Unamaanisha nini? Naomba unifafanulie, mimi sijakuelewa.
Usiniambie kuwa ninachokiongea ukielewi. Unatambua kuwa mimi kwenye mipango yangu huwaga sipendagi kufelishwa. Namaanisha kuwa kwenye hivi nilivyozungumza utachagua kitu kimoja, na sio kitu kimoja kati ya viwili, kuishi ama kufa.
Lakini alikuwa kosa langu.
Mimi sitaki kufahamu kama ilikuwa kosa la nani, na sijaja hapa kuzungumzia makosa ya mtu. Mimi nadhani umenielewa. Jiandae kwa hayo mambo mawili, kufa au kuishi. Naondoka.
Kaka, mbona umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana? Vipi kakaangu? Eh? Kaka,
Nasma, nilikuahidi nitakuwa na wewe muda wote, lakini ahadi yangu naona inaenda kuvunjika. Nilitamani niwe na wewe muda wote. Nisamehe mdogo wangu, naomba ujiandae.
nijiandae. Sijakuelewa kaka.
Nasma, naomba ujiandae kwa safari, na sidhani kama tutaonana tena mimi na wewe.
Kaka, sijakuelewa unamaanisha nini? Eh?
Sikiza mdogo wangu, mimi nafanya yote haya kwa ajili yako, napambana na yote kwa ajili yako mdogo wangu. Mimi sihitaji nikupoteze, lakini naomba ujiandae kwa safari, sina chaguo.
Kaka.
Yaani mume wangu toka niolewe na wewe sije kukuona katika hali kama hii. Hiki nini sasa? Hiki nini? Usi ushirikina mume wangu. Ha? Hivi unajielewa wewe ni nani katika hiki kijiji? Na mambo unayofanya uendani nayo kabisa yani. Mbona unanitia aibu?
Kwa hiyo hao watu ndio walokuoa wewe? Eh? Hao watu unaoogopa ndio walokuoa humu ndani? Naomba unisikilize. Mimi kila kitu ninachokifanya kina manufaa kwenye maisha yangu, na sifanyi kitu kwa kumwangalia nani ananiangalia au nani ananifuatilia. Mimi nimekuoa wewe humu ndani uje kuishi na mimi kama mke na mume, sio ufuatilie kitu mimi ninachokifanya. Kama unaona hichi ninachokifanya wewe uendani nacho, basi kaa hivyo hivyo. Na huu mdomo wako huu mdomo wako utakuponza.
Lakini mume wangu, mimi ni mkeo na nina haki ya kukuelekeza nikikuona unapotea. Alafu vile vile utambue hapa kijijini we ni nani.
Sasa watu wanakuja na kukuta hali kama hiyo. Unajengea picha gani watu? Mimi najisikia vibaya hata ndugu zangu wakija kukuta kama hivyo. Sasa si aibu hiyo? Nini hiyo kama sio ushirikina huo?
Hao watu ndio wanakulisha wewe? Eh? Hao watu ndio wanakuoa? Unataka talaka yako, si ndio? Unataka talaka yako?
Hapana.
Sasa basi, kama upo hapa kwangu, acha niendelee kufanya mambo yangu. Na narudia tena, huo mdomo wako utakuponza. Mangala, una mpango gani? Na hali ya kuwa tumeshakubaliana. Mbona sikuelewi? Naona kama jambo nalikwepa kwepa.
Visiga, mimi sidhani kama kuna shida katika hili.
Shida ipo. Hili jambo limeshaandaliwa na wewe mwenyewe ulikubali. Na natakiwa utambue kitu kimoja. Huu mpango ni lazima utimie. Kama akishindwa kwenda dada yako, basi utaenda wewe.
Visiga, haya sio makubaliano yetu, lakini Visiga, mbona mpango uko hivi?
Mangala, nimekwambia huu mpango umeshaandaliwa na kwa sasa hakuna muda wa kupoteza. Kama atashindwa kwenda dada yako, ni lazima uende wewe. Na unatakiwa ukumbuke kitu kimoja. Hii safari haitakiwi kuaga. Na maanisha kuwa usimuage mtu yoyote.
Visiga, kikao akikuamua haya maamuzi, hili jambo linawezekanaje?
Hii ndio imeshakuwa. Na nadhani wewe mwenyewe unatambua. Hili jambo likishaandaliwa halitakiwi lipoteze muda.
Hivi mume wangu, kuna kitu gani kinachoendelea na Mangala?
Wewe mwanamke, hivi nikwambie nini? Au unanitafuta nini hasa? Eh? Nilishakukataza kufuatilia mambo yangu. Mimi nimekuoa humu ndani, kazi yako ni kunihudumia mimi tu na sio kufuatilia mambo ninayoyafanya.
Alafu kingine, pale sebuleni waga unaongea na nani? Kwa sababu unakuwa unaongea peke yako, alafu nikitoka hamna mtu. Kuna nini hapa kinaendelea ambacho mimi sikijui?
Unataka kujua nini? Unataka kujua nini? Naomba unisikilize. Mimi naona umeshayatafuta. Sasa kilichobaki ni kuyapata. Sasa utayapata. Na nikwambie kitu kimoja. Ukifungua mdomo wako mara ya tatu, nitaufunga.
Kwa hiyo ni mume wangu, hata kama ukiona kosa nisikuulize, si ndio?
Kelele!
Nimechoka.
Karibu ndugu yangu.
Haya, asante, naona naandaa hapo maandalizi.
Wewe bwana kwa viazi. Maana utafikiri vile kaambiwa kila viazi kuna kitu unaongeza mwilini. Wewe acha tu. Haki ya Mungu umenitupa.
Bize dadangu. Unajua ukiamka asubuhi kazi nyingi, mara umefanya hiki umefanya hiki, unashangaa jua hilo lishaondoka.
Ubize gani? Haya bwana, mimi nashukuru tu kwa kuja kunitambua hali ndugu yangu, haya mengine tumwachie mwenyewe. Raya, hivi unajua siku zote ndege wanaofanana huwaga wanaruka pamoja? Na uwezi ukawa sio mvuta bangi ukaolewa na mvuta bangi au ukatembea na mvuta bangi. Inakuwaga ni ngumu sana.
Hivi unajua dada, napenda sana kuongea kwa mafumbo. Sijakuelewa unamaanisha nini hapo.
Utaelewa tu ila utachelewa. Unajua nikwambie kitu? Yaani mimi naumia kichwa sana. Sana tu mdogo wangu. Juu ya Visiga na mwenzie Mangala. Yaani siwaelewi na hata nikiwatafakari siwapatii majibu juu ya safari yao ya kwenda kuzimu. Mimi sijui wanachokitafuta ni kitu gani au wanaenda kufanya nini. Unajua naumia.
Yaani dadangu, kama hilo swala la mumeo na mume wangu mimi, hilo swala linaniumiza sana kichwa na mimi. Yaani napagawa mpaka sasa hivi nachanganyikiwa. Yaani mume wangu kacharuka kacharuka kisawa sawa. Muda wote amevaa makaniki, amevaa manguo mekundu, mara ameshika mibuyu. Yaani ananichanganya. Yaani laiti kama toka mwanzo ningejua ana tabia kama hizi, nisingeolewa na huyu mwanaume. Yaani ana tabia za ovyo mpaka najisikia aibu dada. Unajua najisikia aibu?
Unajua nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani kama mumeo hapaswi kabisa kuwa na mambo ya maovu. Kwa sababu yeye ni mfano wa kuigwa hapa kijijini. Na isitoshe ni shehe mkubwa. Sasa anavyofanya vile, yani kiukweli anajitolea maana na maadili anayapoteza. Ilibidi yeye awe mfano wa kuigwa.
Yaani dada na changamoto. Hivyo juzi nimetoka kumpigia simu mama, nimemuelekeza. Amekataa kata kata, anasema sio kweli. Na kwa wazifa alokuwa nao na mambo kama haya, mtu ukimwambia hawezi kukukubalia hivi hivi kirahisi. Ila nimechoka na kunakoelekea ndoa inaenda kunishinda.
Lakini mimi nikwambie kitu. Unajua mama yako imekuwa ngumu sana kuamini hivyo vitu. Kwa sababu Waswahili wanasema kitanda usichokilalia huwezi kuwajua kunguni wake.
Sasa hivi shemeji.
Salama.
Shemeji, samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi shemeji, kuna kitu gani kinachoendelea na mume wangu? Kwa sababu sasa hivi mume wangu simuelewi, yani amebadilika kabisa. Mara anavaa minguo mekundu, mara minguo meusi, mara anabeba mibuyu, sijui midude gani, mimi simuelewi.
Kwani yeye mwenyewe umemuuliza anasemaje?
Mimi nikimuuliza ananiambia mimi na Mangala msituingilie, kuna vitu vyetu ambavyo wenyewe tunafanya, msituingilie. Sasa mimi nashindwa kuelewa pa katikati kuna nini?
Kama anavaa vitambaa vyekundu, anavaa vitambaa vyeusi, wewe achana naye. Upaswi kuliingilia hili jambo hata kidogo. Tena ikiwezekana kaa mbali nalo. Kulifuatilia hili jambo ni sawa sana kuchungulia kaburi. Shemeji, hakuna mtu ambaye anatamani kufa. Kama kuna chochote utakuwa umejifunza katika hili, basi haya maneno yangu nafikiri utakuwa umenielewa.
Lakini shemeji, mimi yule ni mume wangu na anapokosea nina haki ya kumuelekeza. Lakini sasa unapomuelekeza majibu anayonipa, yani mpaka najisikia vibaya sana.
Hii dunia imebeba vitu vingi sana. Kama unacho ambacho utajifunza kwa haya niliyokuambia, nafikiri utakuwa umenielewa. Narudia tena, achana kuyafuatilia mambo ya mume wako.
Mume wangu, mtu anapokuambia jambo basi jaribu kumuelewa hata kwa uchache tu. Mimi naona hili jambo halina faida sana kwako. Ulipofanya hapa panatosha. Hebu jaribu kuachana nalo basi.
Mke wangu, naomba unisamehe. Maji yakishamwagika hayazoleki tena. Siwezi kutoka katika hili jambo kwa namna yoyote ile, siwezi kukwepa. Hakuna mlango wa kutokea hapa.
Hivi unatambua kwamba vita ya upanga huisha kwa ncha ya upanga? Unalijua hilo?
Siwezi kukubali damu yangu iteketee. Nitafanya lolote lile kuiacha damu yangu iteketee ni uongo.
Sasa mimi labda nikuulize kitu. Mdogo wako unamweka fungu gani? Hmm? Uone kama unampalia makaa? Hebu jaribu basi kuachana na haya mambo. Kwani kuna ulazima?
Mume wangu, kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe, ila naomba unisikilize vizuri. Hivi mume wangu, haya mambo yanayoendelea kati yako wewe, hii unaoifanya wewe mume wangu, hii ni shirki. Hivi mume wangu, kesho na kesho kutwa wewe umepata umauti, unaenda kujibu nini mbele yake? Alafu isitoshe wewe hapa kijijini ni mtu mkubwa, watu wengi wanakuamini mume wangu. Kwa nini usibadilike?
Mke wangu, mimi ninachokifanya ni mila na desturi. Hizi ni mila zetu. Hilo swala la mimi ushehe, sijui kuswalisha, sijui nini, watu wa kijijini, hilo swala halihusiani na mila zangu. Kitendo ninachokifanya mimi, ninafuata mila. Na hizi mila nimekuta tangu enzi za mababu zangu. Walikuwa wanafanya hizi mila. Sasa wewe leo hii uje useme sijui hapa kijijini nani sijui atanifikiriaje? Hao ndio wanakulisha? Hao ndio wanakuoa? Hivyo mwanamke, mimi nizungumze na nini unielewe? Unaacha kufanya vitu vinavyokuhusu humu ndani, kujua mume wako nimekula nini, nimelalaje, nimeoga nini. Nini watu wa kijijini sijui na nini. Wewe nakuhusu nini? Eh?
Lakini mume wangu, hivi unajua unaofanya ni ushirikina? Kuna dini gani ambayo imeruhusu mambo kama haya? Eh?
Mimi sifanyi kwa ajili ya dini. Msikitini nitaenda, nitawaswalisha, na dua nitawapa, lakini jambo ninalolifanya mimi ni mila na desturi. Hivi unanielewa wewe? Kila siku nakwambia fanya kitu kilichokuleta humu ndani. Usifuatilie mimi nafanya nini. Wewe hujui mimi na Mangala tuna mpango gani? Na usikifuatilie. Nitakupa talaka mchana kweupe. Unanielewa?
Kwa hiyo mume wangu nataka uandike talaka kwa sababu ya mimi kukuelekeza, si ndio?
Ndio.
Ina maana mimi wewe nisikuelekeze hata nikikuona unapotea.
Nani? Kelele! Acha nipotee. Mangala, naona umechagua wewe nafasi hii. Ukaona ni bora uende wewe kuliko aende mdogo wako. Sasa basi, hakuna muda wa kupoteza. Ila kaa ukijua unapokwenda huko, ukishindwa kufanikisha hili jambo, jiandae na kifo.